29. Mithali hiyo hiyo 22:29. Sijui mstari kama watu wengi huwa wamewahi kuiona. Mithali 22:29. Nasema hivi: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Anakuuliza, je, wamuona? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, unamwona yule kijana mwenye bidii kwenye kazi zake? Yule kijana atasimama mbele ya wafalme, mbele ya watu wenye vyeo, hatasimama mbele ya watu wasio na vyeo. Atasimama mbele ya wakuu, hatasimama ndani ya watu wasio na maana. Ninakupa taarifa, pamoja na kwamba Mungu anataka wewe ufanikiwe, lakini mafanikio yako katika kila jambo yanategemea kiwango chako cha bidii. Hakuna mtu ambaye Mungu anataka awe maskini. Mungu ndiye aliyemuumba maskini na tajiri, ni kweli, lakini hakuna mtu aliyeandikiwa kuwa maskini. Hakuna. Na kama wewe umeandikiwa, pole pole. Anasema nayajua mawazo ninaowazia ninyi. Ni mawazo gani? Mawazo ya kuwa na amani na tumaini siku zenu za mwisho. Ukiona hapo mpenzi, naomba ufanikiwe, haijasema mpenzi tajiri, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako. Amesema mpenzi, maana anajumuisha sisi wote. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ni haki yake kufanikiwa katika kila jambo, lakini ni muhimu sana uwe na bidii. Biblia inasema mtu mwenye bidii atatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mtu mwenye bidii atatawala Hombolo. Mtu mwenye bidii kwenye biashara atatawala Hombolo. Utaanza kusikia Yerusalemu tu.